Zaidi ya wakazi 4,000 wamepokea msaada wa chakula kutoka kwa mama wa taifa Bi Rachel Ruto ili kuwasitiri kutokana na kiangazi kinachoendelea. Akizungumza hii leo katika eneo la Segera, kaunti ya Laikipia, Mama Rachel Ruto amesema ukame unaoshuhudiwa nchini hautadumu kwa muda mrefu kwani serikali imeweka mikakati ya kukabiliana nao. Rachel ameongeza kuwa iwapo mvua itakosekana mwezi huu, chakula kitatolewa kutokana na uzalishaji kwenye miradi kama Galana Kulalu ili kuwahakikishia Wakenya wote wanafaidika. Kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika sana na kiangazi kinachoshuhudiwa nchini, huku takriban wakazi 200,000 wakikabiliwa na baa la njaa.
Pamoja nasi. Kuna mheshimiwa
Ametukirimia tuwe hapa, imegharimu.
Najua kwamba tuko na hili janga la njaa, na mimi nashukuru Mungu kwa mipango ambayo serikali imeweza kuweka, haswa kuweza kuchimba mabwawa, maana tunajua kwamba maji ni kile ambalo tunahitaji ili tuweze kukuza vyakula vyetu. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Laikipia kusema kwamba Kenya ya kesho ni Kenya ambayo Mungu ameiangazia. Hii janga la njaa ambalo tunaona leo hatutaliona miaka miwili ambayo iko mbele. Serikali imeweka kila kitu kuhakikisha kwamba yote yatakuwa vema. Tuko na projects ile serikali imetengeneza kama ile ya Galana Kulalu kule Tarda huko Tana River. Serikali iko na hiyo haja ya kutaka kukuza chakula ambaye itatosha watu wote.